EATV, kibiashara zaidi.
Tunaposema kilimo biashara, tuna maana tunataka tuondokane na zile fikra tulizokuwa nazo huko nyuma ambazo tulikuwa tunazalisha chakula kwa ajili ya kula peke yake, yaani unazalisha kwa ajili ya kujikimu. Sasa hivi tunasema kilimo ni biashara kama biashara zingine, kwa sababu unaweza ukalima na ukapata fedha nyingi, ukala ukapata chakula, lakini ziada ukauza ukapata fedha nyingi na ukafanya mambo mengine mengi. Kwa hiyo tunataka sasa tukibadilisha hiki kilimo kutoka kwenye kilimo cha kujikimu kwenda kwenye kilimo cha biashara. Lakini pia tuanze sasa kutumia maarifa zaidi badala ya kutumia nguvu, na tutumie zana za kisasa, zana bora za uzalishaji, ili tuweze kuongeza uzalishaji, tuongeze tija, tupate mavuno makubwa na tuweze kupata fedha na tuendelee kula maisha. Kwa sasa hivi naweza nikasema naona watu wengi sasa wanaelewa. Watu wanachangamkia sana sasa hivi. Tunaona vijana walio wengi sasa hivi wanaanza kwenda kwenye kilimo. Siku za nyuma vijana wengi walikuwa hawataki kwenda kwenye kilimo, walikuwa hawalimi kabisa, hawataki kabisa kwenda kulima. Lakini sasa hivi tunaona kasi ni kubwa, watu wanaelimika, wanaona kabisa kwamba kwanza ukilinganisha na sekta zingine zote, kwenye kilimo ndio eneo pekee ambalo sasa hivi bado kuna ardhi nyingi kubwa yenye rutuba, bado kuna nafasi nyingi za ajira ambazo mtu anaweza akajiajiri kuliko ukienda sehemu zingine kote unaweza usipate ajira, lakini huku wala hatuhitaji hata vyeti vingi. Unahitaji wewe mwenyewe kuamua tu unatafuta eneo wapi panafaa, ukalime zao gani, na ukilima utaenda kuzalisha kwa kiwango gani, kwa kutumia mbinu gani, na utaenda kuuza wapi. Kwa hiyo watu wengi sasa hivi wamegundua kwamba huko ndio mahali ambapo unaweza ukapata fedha nyingi na ukaishi vizuri. Lakini sambamba na hilo, duniani kote wanaoshiriki kwenye kilimo ndio matajiri wakubwa. Kwetu huku tulifanya makosa kwamba mtu maskini, mtu ambaye hana uwezo na anatakiwa kubaki kwenye kilimo. Sasa hii sasa inaanza kubadilika taratibu, kwa sababu sasa tunaambia kilimo ni biashara, sio kilimo cha kujikimu. Sasa hivi fursa ni nzuri sana kwenye kilimo cha mahindi, kilimo cha mpunga ni fursa nzuri sana ambayo tunaweza kuzalisha na ukapata fedha nyingi. Lakini pia kulima mhogo una nafasi kubwa, viazi, lakini pia kuna mazao yale ambayo ni asili ya biashara kama korosho, kahawa, pareto, pamba, tumbaku, chai na mazao mengine ambayo yamekuwa kwamba ni ya biashara, lakini yote unaweza ukawekeza na ukavuna.
Fikiria, jiongeze kibiashara zaidi.